Kuunganisha Kenya. Halafu kidogo utapeli ikafika, sasa nasikia prime minister, sijui deputy, sijui nini. Sitaki kusema hapo sana, lakini swali governors mtaka mjiulize. Kama hii 15% yenye mumepewa haifiki kwa wakati, na mimi naweza uliza huyu deputy governor kama pesa yenu inafikanga kwa wakati, kama 15% haifiki kwa wakati, hii ukomanship ya kusema ati 35% itafika vipi? Hiyo ni maswali lazima wananchi wajiulize. Hii BBI sio mbaya kwa hiyo mambo mengine yote, lakini ukora ndio mingi. Wanatafuta namna ya kusema ati sijui tufanye nini, tufanye nini, wanaongeza mambo yao hapo katikati. Lakini wacha mimi niwaambie ukweli, ile kitu hawa wanatafuta ni prime minister na deputy prime ministers. Na hata ukijiuliza, hata kama wewe ni mjinga sana, hata kama wewe ni mtu tu, wewe ni mtu wa mitaa, ati wanaongeza wajumbe 70 wenye hawajachaguliwa na mtu. Kama hii fiketi ya MCAs hii tunapeananga hapa, hii tunasema ni ya nomination, watu wanapea magirlfriend wao sijui nini. Sasa itakuja ikue hii ya wajumbe hii, si mtu atapea mtu mwenye anataka. Watu waombe kura wachaguliwe na wananchi. Ni ukweli ama ni uongo? Kila mtu aombe kura achaguliwe na wananchi. Hii yote ni ukora na sarakasi. Wajumbe tuko naye Kenya hii leo 390. Ukiongeza senators, uongeze governors, uongeze deputy governors, ile mzigo tunapatia Wakenya na tunazidi kukon Wakenya ati oh, tunaenda mbele. Kama wewe huwezi ukatengeneza, na hii ni maswali nataka mjiulize nyinyi kama raia, kama hatuwezi tengeneza katiba ya 2010, kama mnakataa kuchukua court order yenye imetolewa kotini, mmeshindwa kuitengeneza hii kufuata sheria kwa hii tuko nayo 2010, katiba gani nyingine mnatuambia tunataka? Hii ni ukora ya hali ya juu. Na Wakenya mfungue macho, na mimi naombeanga Wakenya Mungu sana. Muangalie mbele kama mimi. Mimi niko na maneno mingi sana huko mbele. Ninasemanga maneno mapema inafika. So hata nyinyi muombe Mungu mkuwe na maono. Mwache kukoniwa. Unajua kuna watu hapa Nairobi wanaenda hapa Nairobi wanaenda wanakunywa chai ya State House na maandazi. Wanatoka huko kama wamechanganyikiwa. Mkae na watu kama sisi hatuchanganyikiwa. Sisi ni watu hardcore. Lazima tuulize maswali ya ukweli. Saa hii uchumi ya Kenya imeharibika sana. Watu wanashindwa kukula. Kuna watu wako kwa hii mashishi tu hawajui watakula nini jioni leo na wanaishi. Wewe unaongea maneno ya sijui tunataka sijui tuongeze nini, tuongeze prime minister hapo. Mimi nawaombea Mungu sana mjue hii nchi ni yetu sisi wote.